Asante DJ. Wanaomjua Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mtume Muhammad, salamu alaikum. Tumekuja hapa kwa majina, naitwa Fatuma Full Network. Mimi ni mwakilishi wa wamama kutoka Migori County, nikiwa ndani cha chama chetu, chama cha ODM. Tumekuja hapa kwanza kabisa, mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja kuwalilia ili mpe mjumbe huyu wenu kura tena, na mkatufanyia heshima kubwa sana. Tumekuja kusema asante, asante na asante tena. Kile mlitufanyia asante haitoshani na yale mlitufanyia, lakini kwa sababu hatuna uwezo zaidi ya hapo, tunasema Mwenyezi Mungu hawalipe. Na tumerudi tena kusema atakaporudi tena uwanjani muongeze tena. Tumekuja na gavana wenu, tulitembea naye sana hapa, na mimi kama mama ambaye anajua uchungu wa mwana huyu gavana wenu, na mimi pia kama mama nilimzaa. Nimekuja kumwombea kijana yangu, mumpatie term mbili peke yake, alafu tumsukume 32 akuwe president wa Kenya. Si mnaona mama na ndoto mema? Na muombee huyu mtoto wangu. Wangapi wanasema watampa 2 terms, 2 terms? Tuko na women rep wenu, mama mwakilishi ya wamama wenzake. Si huyu mtampea tu mpaka siku ile atasema sasa anapumzika, amechoka. Si mtampea tena? Ya mwisho kabisa, tumekuja kama wana ODM, na ni kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, Dr. Oburu Odinga ana umri mkubwa kuliko sisi sote, lakini kwa sababu tuko na heshima, tunaheshimu umri. Tunajua umri inakuja na hekima. Umri haikuji na upumbavu huo tunaoona hapa nje. Tunataka kila mtu aheshimu mwenzake, mdogo kwa wakubwa. Mkiangalia hii meza imeketi hapa, hawa wote wako na miaka 30 kurudi chini. Hata huyu gavana wenu ako tu na miaka 30. Kwani ni mzee? Hata mimi niko na miaka 20. Ukiangalia Abdulswamad miaka 25. Ukimwangalia Gladys Wanga chairperson, chairman wa ako na miaka 30. Ukiangalia huyu Amina Mnyazi miaka 27. Si tuko vijana? Iko ubaya gani mmoja wetu akiwa mzee? Kuna ubaya mmoja wetu akiwa mzee? Sisi hatukukuwa tunaangalia umri, tulikuwa tunaangalia uongozi bora. Na tunajua nyinyi hapa Waswahili mnaitwa wachache, si mnaitwa wachache? Na sio kuitwa tu, mnatusiwa ya kuwa mko wachache. Ndani ya ODM ndio wakabila yote machache wako ndani. Vyama vile viwili vimebakia vya ufisadi, vya ubinafsi, ni makabila moja moja. Kabila moja kashikiliwa na mwingine, kabila moja na nyingine. Hapa ndani ya ODM makabila madogo wameamua safari huu kwa udogo wetu tutanyenyekea mbele ya Mungu, tupige magoti na tupige kura, tufanye kazi pamoja. Makabila madogo wajulikane kwa udogo wao, wakiungana kumbe ni wengi wanaweza. Si ni kweli? Asanteni sana, tutarudi tena. Nikimalizia mwisho, tuko na wamama hodari. Tuko na Mama Gladys Wanga Nyasuna, gavana wa kwanza kwa jamii ya walaji wa samaki mwanamke kuchaguliwa. Akaangusha wanaume walivyotaka viti hivyo. Huyu mama akachaguliwa. Na Mwenyezi Mungu kwa hekima yake akaongea ndani ya Raila, akamwambia mtoto wangu karibuni na kuchukua, lakini nakupa hekima, tenda wema kwa wamamlaka kabla sijakuita. Akasema mimi kama Raila Amolo Odinga namwachia huyu mama chama. Je, baba alifanya vizuri au sio vizuri? Si ni vizuri? Na kwa hekima ya wanaume wote walioketi hapa, wakaona sekretari wa chama analeta kifua mbele, anafanya ujeuri kwa wale ambao weko kwenye grassroots kama nyinyi, anawaita majina yasiyofaa. Wakaamua kama kikao cha chama, wakasema wacha tumjaribu mama. Wakaweka Secretary General Mama Catherine Omanyo. Mungu ni Mungu, si Mungu? Ni Mungu wa Maria, sio wa Maria? Ni Mungu wa watu wa Magarini, sio wa Magarini? Mungu awabariki sana, tutarudi tena.
Asante sana Mheshimiwa Fatuma, anaitwa Fatuma Full Network. Mnataka namba yake ya simu? 07, toeni simu.
0722. Wacha nichukue fursa hii niweze kumwalika Mheshimiwa.